Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii nami nitoe mchango wangu kwenye bajeti kuu ya serikali kufuatia hotuba ya hoja ya bajeti ambayo iliwasilishwa na Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba Madelu wiki iliyopita. Mheshimiwa Naibu Spika, labda kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameendelea kutoa uongozi uliotukuka katika taifa letu kwa muda huu mchache ambao ameanza kufanya kazi kama rais. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ingekuwa kwenye mchezo wa mpira tungesema mama anaupiga mwingi sana kwa jinsi ambavyo anachukua hatua nyingi mbalimbali ambazo ni sahihi kwa nyakati sahihi. Na nasema hivyo kwa mfano hili ambalo amelizungumza Mheshimiwa Sanga Ja People kwamba mama jana tu ametoka kuzungumza kwamba riba kwenye mabenki ishuke isiwe zaidi ya 10%. Hilo peke yake tu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni jambo kubwa sana kwenye kuchochea ukuaji wa uchumi katika taifa letu. Hilo tu na mengine mengi, lakini pia hatua mbalimbali ambazo zimewekwa kwenye bajeti ya mwaka huu zinaonyesha wazi kwamba mama ana dhamira ya dhati kabisa ya kutaka kukuza uchumi, kuchochea ukuaji wa uchumi, kutoa ajira nyingi, lakini pia kuboresha huduma za kijamii kwa watu wetu. Na kwa hili nina kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na lile alilolisema Mheshimiwa Sanga kwamba watu waache kufikiria mambo mbalimbali, nadhani kama kuna mtu ambaye atajaribu kukiuka utaratibu ambao tumejiwekea kwenye chama chetu kuvuta fomu ya kuomba nafasi yoyote ile ya juu mwaka 2025. Kwa hivyo kwa wale wabunge wenzangu, tuendelee kupambana majimboni. Kwa wale ambao ni mawaziri wapo kwenye front bench, waendelee kupambana majimboni, waendelee kuchapa kazi, wamuache mama afanye kazi kwa sababu anafanya kazi nzuri, na hakuna sababu ya kutikisa taifa kwa uchaguzi ama kwa fununu fununu zisizo na maana katika kipindi hiki ambacho mama anafanya mabadiliko makubwa katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja yangu ya kwanza baada ya utangulizi ni kwamba taifa ili liendelee linahitaji mambo mengi, lakini katika mambo makubwa ambayo taifa linapaswa kuyatumia kama chachu ya kuleta maendeleo ni pamoja na maliasili zake, natural resources. Natural resources zinapaswa kuwa chanzo cha taifa lolote lile kuendelea. Sisi tumejaliwa gesi, lakini pia tumejaliwa dhahabu. Lakini pia taifa ili liendelee linapaswa kutumia nguvu kazi yake kwa maana ya watu wake. Sasa haya mambo mawili ninayaona katika uchumi wetu bado hatujaya exploit fully, hatujayatumia ipasavyo kuweza kuturusha kwenda mbele kwa kasi zaidi katika uchumi wetu. Na nasema hivyo kwa sababu bado hatujaweza kutumia uchumi unaotokana na maliasili zetu kama dhahabu kwa maana ya kuongeza thamani. Jana tumefurahi kuona mama amezindua kiwanda kikubwa kule kanda ya Ziwa cha kufanya refinery ya dhahabu. Ni uelekeo sahihi, lakini tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya hapo. Lakini pia tunapaswa tuongeze spidi kwenye uwekezaji kwenye sekta ya gesi ili maliasili ya gesi ambayo tumejaliwa tuweze kuitumia kwa faida, kwa maana ya kuongeza thamani ili kutengeneza mbolea, na baada ya kutengeneza mbolea hiyo gesi itaenda kuwa chachu ya kukua kwa uchumi wa mkulima ambaye atatumia ile mbolea. Kwa hivyo tuna haja pia ya kuwekeza kwenye eneo hilo. Lakini mbali na hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine kubwa ambalo linakosekana katika uchumi wetu ni mfungamanisho, linkage, kati ya sekta ya kilimo na sekta ya viwanda. Hapa tuna changamoto kubwa, na changamoto hii inasababishwa kwanza na kodi kubwa, viwango vikubwa vya kodi, lakini pili kuwepo kwa regulation ya hali ya juu na serikali kuingilia kwa kiasi kikubwa sana kwenye utendaji wa sekta ya kilimo Kitu ambacho kinasababisha biashara iwe ina imbalances nyingi kutokana na kanuni nyingi ambazo zinatungwa. Kwa hivyo ili tuweze kuendelea na kuendeleza watu wetu ambao ni zaidi ya asilimia 65, zaidi ya milioni 40 ambao wanategemea sekta ya kilimo, ni lazima tufanye value addition, tuongeze thamani kwenye mazao yanayolimwa na wakulima wetu. Sasa tukiweza kuongeza thamani ya mazao, maana yake tutakuwa tumeongeza vyanzo vya mapato, kwa maana ya kwamba kwa sasa hivi ilivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, uchumi wetu, pato la taifa linachangiwa kwa kiasi cha asilimia 25 mpaka 27 na watu zaidi ya milioni 40, kwamba wale asilimia 65 ambao wanategemea shughuli za kilimo wanakaribia milioni 40 ya Watanzania wote wanachangia kwenye pato la taifa kwa asilimia takriban kati ya 25 mpaka 27 tu. Sasa hawa ni watu ambao kwanza hatuwatozi kodi, kwa sababu hakuna mchungaji anayetozwa kodi ya mifugo zaidi ya milioni 30 ambayo tunajivunia kuwa nayo, lakini pia wakulima hawatozi kodi. Sasa ili tuweze kupata kipato kutokana na hawa watu zaidi ya milioni 40, ni lazima kuwe kuna namna ambavyo kuna value addition kwenye ile shughuli kubwa ya kiuchumi wanaoifanya, ili sasa kule ndio tukapate kodi, kwa sababu kwenye mazao hatutozi kodi. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri wangu ni kwamba tunakoelekea huko itafutwe namna ya hawa watu zaidi ya milioni 40 kuchangia kwa kiasi kikubwa kwenye pato la taifa. Tutaweka kodi gani? Maswali hayo wataalamu wanaweza wakayatazama, lakini kwamba tutafanya nini, kuna uwezekano mkubwa kama tutafanya value addition kwa kuwezesha ujenzi wa viwanda ambavyo vinafungamanisho la moja kwa moja na shughuli ya kilimo, mifugo na uvuvi, basi kule kwenye viwanda tutapata kodi ambayo itasaidia kuchangia kwenye uchumi wa taifa. Lakini kwenye fungamanisho, Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutoa mfano. Amezungumza Mheshimiwa mbunge mmoja hapa wakati anachangia kwamba kulikuwa kuna kongamano jana pale Singida la alizeti. Mheshimiwa Naibu Spika, na declare interest, mimi nina kiwanda cha kuchambua cha kusindika mafuta ya alizeti. Nilikijenga mwaka 2009 huko kabla sijaingia kwenye siasa. Toka nimekijenga kiwanda hicho, Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka leo hatujawahi kufikisha uzalishaji wa mafuta kwa zaidi ya tani walau 10,000. Na ni kiwanda kikubwa ambacho kwa mwaka mmoja kinaweza kikafanya volume ya tani 10,000. Sababu kubwa ni nini? Sababu kubwa ya kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, tunafeli kwa sababu hakuna raw materials, hakuna malighafi ya kuingiza kiwandani. Kwa hivyo tunaendelea kuhamasisha watu wawekeze kwenye uchumi wa viwanda, lakini watu wakiwekeza kwenye uchumi wa viwanda hakuna malighafi ya kupeleka kwenye viwanda. Na kwa nini inakosekana malighafi wakati wakulima, kwa wakati wa Tanzania zaidi ya milioni 40 ni wakulima? Manake hapo kuna mismatch, hapo kuna gap kubwa ambalo sisi kama serikali tunapaswa kuliziba, tunapaswa kulifanyia kazi, kwamba ni namna gani wakulima wetu watazalisha na mwisho wa siku wanachokizalisha kiingie kwenye viwanda ambavyo vinajengwa. Kwa hivyo tunahitaji kufanyia kazi jambo hilo. Lakini sababu kubwa nyingine ya pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba kwenye uchumi wa viwanda ukishakuwa tu mfanya biashara kwenye nchi yetu unakuwa labeled kwamba huyu anataka kuwaibia wakulima, ana lengo baya na wakulima, anawaminya wakulima. Hiyo dhana inasababisha kwa kiasi kikubwa sana kuto kushamiri kwa uwekezaji kwenye eneo la viwanda, lakini pia mahusiano hasi kati ya serikali, wakulima na wafanyabiashara, jambo ambalo kama lingerekebishwa, na ni jambo tu la mindset, basi tungeweza ku unlock potential kubwa sana ambayo ipo kwenye uchumi wetu ambao unategemea zaidi kilimo, kwa maana ya kufanya linkage kati ya backward linkage kati ya kilimo na viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, sababu nyingine kubwa ambayo, kitu kingine kikubwa ambacho ningependa ukisema ni kwamba tax rate, kiwango cha kodi. Kama Mheshimiwa Mwigulu ataenda kureview mchumi mmoja anaitwa Arthur Laffer, akasoma ile Laffer curve, ataweza kutusaidia sana kama taifa kutunga viwango vya kodi ambavyo ni rafiki kwenye kukua kwa uchumi, lakini pia kwenye kuongeza kipato cha serikali. Lakini nimalizie tu kwanza kwa kumpongeza kwa hotuba nzuri ambayo aliwasilisha hapa.
Kiukweli hotuba yake ilikuwa kama muziki kwenye masikio ya waheshimiwa wabunge wakati akiiwasilisha, na ana deserve credits zote, japokuwa Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mwigulu ni Yanga, hilo ndio tatizo tu alilonalo.
Aya, asante sana.
Naomba kushukuru na naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana.